Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. Amma ba'du, ayuha sadatu alkiram, ndugu zangu mliohudhuria, kina baba kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na kutuwezesha na kutuwafikia kukutana kwa mara nyingine katika majlisi hii ya dua, tukiwa tayari kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhimu kila mmoja anatakiwa afahamu hapo alipo yuko katika ibada. Kwa hiyo kama ni simu yako weka vibration, na kama unahitaji kuongea na mtu toka taratibu, nenda kando huko kazungumze. Na ikiwa mtoto analia, toka naye nenda kamnyonyeshe. Hapa tuko katika ibada. Kwanza tunasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma jalasa qaumu fi baiti min buyutillah, hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, wakikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu bainahum, na wakifundishana wao kwa wao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu hao hushukiwa na utulivu, wahafatuhumul malaika, na malaika huwazunguka. Nyumba miongoni mwa nyumba za Allah si lazima iwe ni msikitini. Hata mahala ambapo pameandaliwa rasmi kwa ajili ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni nyumba ya Allah. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ju'ilat li ardan tahuran wa masjida, nimefanyiwa mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa ardhi hii yote ni safi na ni msikiti. Kwa mahala popote ambapo pameandaliwa kwa ajili ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, inahesabika kuwa ni nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mahala hapa tuko katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, na tayari Mwenyezi Mungu ameteremsha utulivu, lakini pia tunalo kundi la malaika ambalo limetuzunguka. Kwa nini tunazungukwa na malaika? Malaika wakiwa radhi na sisi, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia malaika hao wataitikia dua pamoja na sisi, na dua yako ikiitikiwa amin na malaika, basi jua haina pazia, hurufaishwa moja kwa moja mpaka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Na ikisharufaishwa mpaka kwa Allah, hesabu kwamba umefanikiwa. Muhimu ni kuwa na imani, ni kuwa na yakini. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao tutakao utakabaliwa dua, tusemeni amin.
Kwa hiyo utulivu ni jambo ambalo linahitajika mahala hapa. Ndugu zangu, tumebakiwa na takriban wiki moja tu, tunakwenda kwenye lile jambo letu muhimu la dua inayokwenda kwa unwani Duaul Mubarak, dua yenye baraka ambayo husomwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itiqu minan nari, ni kumi ambalo watu wanaachwa huru kutokana na moto. Na sisi tunamuomba Allah tuache huru kutokana na moto, lakini atuache huru na vifungo vya mashaitani, atuache huru na utumwa wa maradhi, atuache huru na hasadi pamoja na vijicho vilivyotukumba. Kwanza tuachwe huru kutokana na moto, lakini pia Allah tuache huru kutokana na mashakili tuliyo nayo. Duaul Mubaraka, wanawazuoni wanasema inasomwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hasa hasa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tuko katika Ramadhani 18, bado siku mbili tu tunalianza hilo kumi la mwisho. Tumedhamiria siku hiyo tutatoa mafuta yanayoitwa Sultan. Kwa wale wanaofuatilia Afya Radio, nimefafanua ile miti 12 ambayo imeingia katika mafuta ya Sultan. Mafuta haya yataambatana na dawa inayoitwa Supernatural Shoe Polish. Hii ni dawa inayowahusu kina baba, lakini pia inawahusu akina mama. Mtu asije akasema ni dawa ya wanamume tu, hapana. Ni dawa inayowahusu kina baba kadhalika kina mama. Leo nitazungumza mambo muhimu, na huenda ulikuwa hujijui kama umerogwa, na wakati mwingine hujijui kama unayo miguso ya kishetani. Ukiona una moja miongoni mwa hizi dalili, basi mafuta ya Sultani yatakuwa yanahusika na wewe kwa 100%. Na hizi nitakazozitaja hapa ni dalili. Na tunaambiwa wa maarifatul a'rad, kujua dalili amru muhimu binisbati lilmualij, ni jambo muhimu mno kwa mganga. Yani kujua dalili ya kwamba wewe umerogwa au una miguso ya kishetani kwa yule anayetibu ni jambo muhimu mno, na hata kwa wewe ambaye unatibiwa. Kutokujua dalili, unaweza ukaona kwamba wewe uko kawaida, lakini kumbe una matatizo makubwa. Tutaanza na kitu kinachoitwa al-a'radhu allati fil manami, zile dalili ambazo mtu akiziona yuko usingizini, yawezekana kabisa akawa na mguso wa kishetani, na kama si mguso wa kishetani yawezekana amerogwa. Zipo dalili ambazo ukiziona wewe wakati umelala, basi moja kwa moja huenda una miguso ya kishetani, na kama si miguso ya kishetani basi utakuwa umerogwa. Dalili ya kwanza ni ile inayoitwa kitaalamu al-araqu. Al-araqu maana yake ni nini? Wa huwa an la yastati'u al-insan an yanama illa ba'da muddatin tawila. Ni mtu anakwenda kulala lakini anapata shida kupata usingizi. Yani kishalala usingizi unaruka, na huenda wakati anazungumza na jamaa zake usingizi unamwijia. Kile kitendo cha kwenda kutia ubavu tu kwenye kitanda usingizi unaruka. Illa ba'da mudatin tawila, anakuja kulala baada ya muda kuwa umepita muda mrefu, huenda hata karibia na alfajiri ndio anapata usingizi. Ukijiona unalo hilo au unayo hiyo dalili, imma utakuwa una miguso ya kishetani, na kama si miguso ya kishetani huenda umerogwa. Kwa hiyo mtu ambaye hapati usingizi anazo dalili za kuonyesha ana mashetani, na kama sio mashetani basi huyu atakuwa amerogwa. Na kushauri tarehe 14 njoo uchukue haya mafuta ya Sultani, anza kupaka wakati wa kulala. Utakuwa umebatilisha huo uchawi, Na utakuwa umewafukuza hao mashetani na utalala biidhnillahi alkarim. Tusemeni inshallah. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili ni ile inayoitwa alqalaqu. Na hapa sitoi kichwani, ninasoma kitabu. Na hiki kitabu kimetungwa na mabingwa. Aliyekitunga kitabu hiki ni mwanawachuoni mkubwa min ulamai ahli sunnati wal jamaa, ni miongoni mwa wanawazuoni wa kisunna hawa, anayetambulika kwa jina Wahidi Abdi Salami Bali, na kitabu chake hiki kinaitwa Wiqayatul Insan min aljinni wa Shaitan. Sio maneno yangu ya kichwani. Kwa dalili ya pili inayoonyesha kwamba mtu amerogwa au ana miguso ya kishetani, alqalaqu. Nini maana ya alqalaqu? Wa huwa kathratul istiqadhi billaili, ni yule mtu anayeshituka shituka nyakati zile za usiku. Halali ule usingizi wa moja kwa moja, ni ule usingizi wa kushtuka shtuka. Anaweza akashtuka mara 7 usiku mmoja. Ukishajiona wewe unashtuka mara 7 usiku mmoja, imma utakuwa umerogwa, na kama si kurogwa utakuwa una miguso ya kishetani. Mwanadamu ambaye ni mzima asiyekuwa na matatizo akishtuka sana ni mara mbili tu. Atashtuka mara ya kwanza kisha atalala, atashtuka mara ya pili anakwenda kuswali swala ya alfajiri. Lakini ukishajiona wewe ni mwingi wa kushtuka shtuka kutoka usingizini, wewe umerogwa, na kama si kurogwa basi unayo miguso ya kishetani. Na kushauri tarehe 14 njoo na sadaka yako ya shilingi 10,000 ili ujipatie mafuta haya ya sultani, pakaa wakati wa kulala. Na hata wale watoto wanaoshtuka shtuka nyakati za usiku, wanalia sana nyakati za usiku, utampa mtoto wako dawa ya chango lakini haimsaidii. Huyo mtoto ana miguso ya kishetani. Na hasa hawa watoto mara nyingi huwa wanateswa na hawa mashetani Ummu Subiani. Maana ya Ummu Subiani ni jini, tafsiri yake mama wa watoto. Anawasumbua sana watoto, anawatesa sana watoto, na utakuta kuna baadhi ya watoto wengine wanapatwa na degedege. Mtu anaweza akadhani ni mchango wa kawaida, lakini kumbe ni mguso wa Subiani. Kwa nakushauri wewe ambaye una mtoto mwenye tatizo kama hili, mchukulie mafuta ya sultani, yatamsaidia na yataondoa kabisa tatizo. Na hata kama ni wewe mtu mzima unashtuka shtuka mara kwa mara kutoka usingizini, jitahidi sana upate mafuta haya ya sultani. Kutokupata usingizi ila baada ya muda mrefu na kushtuka shtuka mara kwa mara kutoka usingizini, hii inaweza ikasababisha pressure, lakini wakati mwingine inaweza ikakusababishia wewe kongosho kufeli, ukapata gonjwa la kisukari, na kubwa zaidi moyo unaweza ukapanuka. Sio hali nzuri. Na ukishapata gonjwa la kisukari na presha na moyo kupanuka, usije ukadhani kwamba hilo ni tatizo la kibiolojia, kwa sababu ni tatizo litakalokuwa limesababishwa imma na miguso ya kishetani au miguso ya kichawi. Na dalili ya tatu inayoonyesha kwamba wewe umerogwa, na kama sio kurogwa utakuwa una miguso ya kishetani, wataalamu wanatuambia alkawabisu. Alkawabisu maana yake ni nini? Wa hiya an yara al-insanu fi manamihi shay'an yudhayiquhu, ni mtu amelala kisha usingizini anaona kuna dude limekuja kumkaba. Wa huwa yuridu an yastaghitha minhu fala yastati', anajitahidi kujiokoa ili lipate kumwachia, lakini anakuwa hawezi. Anajitahidi kupiga kelele, kelele hazitoki, na zikitoka si kama inavyotakiwa, nguvu zinamuisha, dude limemkaba. Hii inaitwa alkawabis, na Waswahili wanaita jinamizi, si ndio? Huyu ni jini jamani, mtu asije akasema jinamizi ni kitu gani. Alkawabis maana yake an yara al-insanu fi manamihi shay'an yudhayiquhu, ni mtu amelala usingizini anaona kuna dude linamkaba. Wa huwa yuridu an yastaghitha minhu, naye anataka kujiokoa, kujitetea ili limwachie. Fala yastatiu, hawezi kupiga kelele, hawezi, nguvu zinamuishia.
Hii ni dalili inayoonyesha kwamba wewe umerogwa, na kama si kurogwa basi unayo miguso ya kishetani. Ukiwa una dalili hizi, wewe jikague kwenye afya yako au jikague kwenye maisha yako, milango ya mali, milango ya biashara, milango ya ndoa, milango ya kazi na kadhalika. Utakuta kuna ikhtilafu kubwa sana. Sasa wewe mwenye jinamizi, jitahidi umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe fursa ya kumiliki shilingi 10,000 ili uweze kujipatia haya mafuta ya sultani. Lakini angalizo ni moja tu, utakapoanza kuyatumia ndio litachachamaa kweli kweli, lakini usiogope, kwa sababu hiyo dawa ya sultani inakwenda kupambana na hilo dude. Kwa hiyo kuchachamaa haimaanishi kwamba ndio kuzidiwa kwenyewe, ni dawa inafanya kazi, ni dawa inapambana na matatizo. Lakini dalili ya nne inayoonyesha kwamba wewe umerogwa au una miguso ya kishetani, al-ahlamu al-mufzi'a, ni ndoto zenye kutisha. Hatuwezi kuifafanua kila ndoto inayotisha. Wewe mwenyewe hapo ulipo jifanyie tathmini zile ndoto unazoziota. Je, zinakutisha? Maana ndoto inayotisha ni ile ambayo ukiota ukishtuka unapatwa na fadhaa, unapatwa na uoga, huzuni inatawala. Hiyo ni ndoto inayotisha, ni dalili kwamba wewe una miguso ya kishetani, na kama hauna miguso ya kishetani basi umerogwa. Mfano wa ndoto zinazotisha ni mtu kuota anakimbizwa na joka, kila akigeuka nyuma kutazama lile joka liko na yeye tu, yeye na joka, joka na yeye. Wakati mwingine linamkaribia linamgonga, na mtu akishagongwa na nyoka kwenye ndoto ni dalili kwamba adui yake amefanikiwa kumwingizia sumu za kichawi. Inategemea tu yule adui yake ametaka kumroga nini. Kama ni maradhi, afya itaanza kutetereka, na kama ni biashara, basi atafirisika, na kama ni ndoa, mashakili yataanza ndani ya ndoa. Kuota unakimbizwa na nyoka, kuota umegongwa na nyoka. Kwanza nyoka anapokukimbiza kwa spidi kali, ina maana ni uadui unaokuijia kwa spidi kali, na uadui wenyewe unatafsirika kulingana na ule ukubwa wa nyoka. Ikiwa joka linalokukimbiza ni kubwa, basi hata uadui wenyewe ni mkubwa pia. Kama nyoka anayekukimbiza ni wa wastani, uadui pia ni wa wastani. Nyoka anayekukimbiza kama ni mdogo, basi pia uadui ni mdogo, lakini uadui ni uadui tu, usidharau kitu kidogo. Kuna msemaji mmoja anasema, wala tahtaqiranna kaida dhaifi farubama tamutu al-afai min sumumi al-aqarib, usidharau vitu vidogo vidogo, kwani hata majoka hupata yakafa kwa nge kwa sumu inayotoka kwenye nge. Nyoka anaweza akauawa kwa sumu ya nge tu. Kwa hiyo hata wewe usidharau vitu vidogo. Nyoka niliowaota ni wadogo, basi uadui wangu mimi mdogo. Usidharau kitu kama hicho. Lakini kama ni nyoka mwenye rangi nyeusi, basi uadui wake ni mkubwa kuliko nyoka mwenye rangi nyeupe au rangi nyingine yote. Lakini tafsiri ya nyoka ni uadui. Na wafasiri wote wa ndoto wanasema, kwa nini nyoka anatafsirika kuwa ni uadui? Lianna ibilisa alayhi laana, kwa sababu Ibilisi aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawassala biha ila Adama alayhi salam, alipotaka kwenda kumdanganya baba yetu Adam alivaa sura ya nyoka. Sasa kama Ibilisi alivaa sura ya nyoka, na Ibilisi ni adui yetu sisi kama anavyosema Allah, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani ni adui yenu, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Basi moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba unapomuota nyoka, moja kwa moja huyo ni adui yako. Anaweza akawa ni adui wa kibinadamu au akawa ni adui wa kijini. Ndoto zinazotisha miongoni mwake ni hizi ndoto za nyoka. Lakini wakati mwingine unaweza ukaota unakimbizwa na simba. Pia huu ni uadui mkubwa, kwa sababu simba ndiyo sayyidul wuhushi, ndiyo bosi wa wanyama wote wale wanyama pori. Kwa ukiota unakimbizwa na simba, pia uadui huu ni mkubwa mno. Unaweza ukaota unakimbizwa na ng'ombe, ng'ombe anakupiga kwa pembe lake, pia ni uadui mkubwa sana.
Al-ahlamu al-mufzia, ndoto zinazotisha. Kuota umefiwa wewe halafu unalia, inaingia katika al-ahlamu al-mufzia, ndoto zinazotisha. Kujiotea wewe mwenyewe umekufa, inaingia katika al-ahlamu al-mufzia, ndoto zinazotisha. Basi jua kwamba wewe imma una miguso ya kishetani, na kama si miguso ya kishetani basi umerogwa. Na kushauri wewe mwenye ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, jitahidi na Allah akuwafikie, njoo tarehe 14 uweze kupata mafuta haya ya Sultani. Hiyo niliyoitaja ni dalili ya 4. Dalili ya 5, ru'yatul hayawanati fil manami. Na hii inajirudia, nimeshaisema kwenye ufafanuzi, ni kuota ndoto za wanyama. Sasa hapa wanatajwa wanyama wote. Ru'yatul hayawanati fil manami ni ndoto za wanyama, kalqiti, kama vile paka, walkalbi na mbwa, walbairi na ngamia, wathubani na nyoka, walasadi na simba, wathalabu na mbweha, walfaar na paka. Wote hawa tuliowataja, ukiwaota usingizini, jua umerogwa au una mguso wa kishetani. Ndoto za wanyama si nzuri, na hasa ukimuota mnyama anakutisha, mnyama anakufukuza, kama ni panya kakung'ata, kama ni paka kakukwarura, hii ni ndoto mbaya hii. Na kama haujaanza kuziona dalili za kutetereka kwa afya yako au kwa maisha, basi ujue mambo haya yako njiani. Chukua tahadhari mapema, na kuchukua tahadhari mapema ni kujitahidi kupata mafuta haya ya Sultani, mafuta ambayo ndani yake kuna mchanganyiko wa miti 12. Miti yote hii sio ya Afrika, sio miti ya kirugaruga, hii ni miti ambayo inatoka Mashariki ya Kati, kama ambavyo ninaeleza siku zote Radio Afya. Lakini dalili ya sita ambayo inaonyesha kwamba wewe umerogwa au una mguso wa kishetani, alqardhu ala alaniyabi fil manami, umelala unatafuna tafuna meno. Wapo watu kama hawa, amelala anatafuna tafuna meno, na hata kama kuna mtoto wako analala anatafuna tafuna meno, huyu amerogwa au ana mguso wa kishetani. Mchukulie mafuta ya Sultani, mpake wakati wa kulala takriban siku 7. Hiyo hali itaondoka, kulala unatafuna tafuna meno au kulala kama vile unakula kula hivi na kati hauli chochote. Hii ni dalili mbaya hii. Na mambo haya hayaishi kwenye dalili, mtu asije akadhani itaishia kwenye kutafuna tafuna meno tu. Kuna maradhi yanamsogelea, kuna shida zinamsogelea katika maisha, kwa lazima achukue tahadhari mapema. Hiyo ni dalili ya sita hiyo. Dalili ya saba, adhahiku awil bukai wasurahu fil manami. Adhahiku awil bukau wasurahu fil manami, ni kulia au kucheka au kupiga kelele ukiwa usingizini. Kwa mtu yoyote ambaye amelala analia, amelala anacheka, amelala anapiga kelele, hizi sio dalili nzuri. Kama una ndugu yako yuko usingizini analia, kumekucha asubuhi unamuuliza kinachokuuliza ni nini, hajui yeye kama alikuwa analia. Au yuko usingizini anacheka, kesho yake unamuuliza wewe ulikuwa unachekea nini, hajui kama alikuwa anacheka. Au anapiga kelele, unamuuliza wewe ulikuwa unapigia kelele nini, hajui kama alikuwa anapiga kelele. Basi moja kwa moja huyu ndugu yako yawezekana kuwa amerogwa, na kama sio kurogwa basi ana miguso ya kishetani. Tunamshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwafikia tarehe 14 na tarehe 15 na tarehe 16 aje achukue mafuta ya Sultani. Kama ana tabia ya kucheka usingizini, ana tabia ya kulia usingizini, ana tabia ya kupiga kelele usingizini, ayapake mafuta haya wakati wa kulala kwa muda wa siku 7. Hiyo hali itamuondokea. Dalili ya 8 tunaambiwa ataawuhu fil manami, kupiga miayo Ukiwa umelala. Tumezoea kupiga miayo ukiwa haujalala, lakini yawezekana mtu akapiga miayo akiwa amefanya nini? Amelala. Hii ni dalili inayoonyesha kwamba wewe umerogwa, na kama sio kurogwa basi una miguso ya kishetani. Na dalili hii inaweza ikakutokea hata kama haujalala, uko macho, unapiga miayo, hauna usingizi, hauna njaa. Manake miayo ni mtu anapokuwa na njaa au anapokuwa na usingizi. We hauna usingizi, yawezekana umetoka kulala kabisa na usingizi umeumaliza, lakini unakwenda miayo. Hii ni dalili we umerogwa, na kama sio kurogwa basi una miguso ya kishetani. Na kuna wengine dalili hizi huwa zinakuja wakati ule wa dua. Dua wakati inasomwa ndio anakazana miayo, na wakati mwingine sio miayo tu, wakati dua inasomwa inawezekana mtu ndio anakohoa sana hapa. Dua wakati inasomwa ndio anakohoa. Hutuba zinapozungumzwa zinazoelezea mambo ya uchawi, mambo ya mashetani, ukuta ndio kikohozi kimekazana. Kama nimemsikia mamangu mmoja hapa, ndio kimekazana, ina maana tumewagusa hao. Hizi ni dalili pia za kurogwa, na kama sio kurogwa basi yawezekana yule mtu akawa ana miguso ya kishetani. Lakini dalili ya sita, ya tisa, an yaquma wa yamshi wa huwa naimun duna an yashura, ni mtu amelala akiwa usingizini, anaamka, anasimama na anatembea bila yeye mwenyewe kujijua. Wapo watu kama hawa, hamjawahi kuwaona? Mtu amelala usingizi, ananyanyuka kutoka kitandani, anatembea bila mwenyewe kujua. Kesho unamuhadithia, wewe mbona ulikuwa unatembea jana, ulikuwa unaenda wapi? Na hii ni hatari sana. Huwezi kujua kilichomwamsha ni kitu gani na kinachomtembeza ni kitu gani. Huenda ameitwa na nani, huwezi kujua. Tumewahi kushuhudia baadhi ya watu wamenyanyuka kutoka usingizini wakaondoka na hawakupatikana mpaka hii leo tunazungumza. Kitendo cha mtu amelala ananyanyuka kutoka usingizini anatembea bila kujijua, huwezi kujua kaitwa na nani na anakwenda wapi. Wapo watu wamepotea kwa staili hii. Hii ni dalili inayoonyesha kwamba wewe umerogwa, na kama si kurogwa basi utakuwa una miguso ya kishetani, na hii ni hatari sana. Sasa tunakushauri wewe mwenye dalili hizi na nyingine ambazo hatujazitaja, jitahidi Mwenyezi Mungu akuwafikie, anza kutunza pesa ikamilike shilingi 10,000 tarehe 14 na tarehe 15 na tarehe 16, njoo ujipatie mafuta yako ya sultani. Tuko tayari? Basi tusemeni inshallah. Hiyo ilikuwa ni dalili ya tisa. Lakini dalili ya 10, an yara fi manamihi kaannahu sayasqutu min makani ali, ni mtu amelala usingizi kisha inamwijia ndoto, anaota kama vile anataka kuporomoka kutoka sehemu za juu, au anaota anaporomoka kutoka sehemu za juu. Unaweza ukaota unaporomoka kutoka juu ya gorofa, au unaporomoka kutoka juu ya mlima, au unaporomoka kutoka juu ya mti. Ile unakaribia kufika chini, unashtuka kutoka usingizini, mapigo ya moyo yanaenda kasi na uoga umeingia katika moyo wako. Tumeshawahi kushuhudia mtu anaota anaporomoka kutoka gorofani, ile anakaribia kufika chini anashtuka, anajikuta anaporomoka kutoka kitandani. Hii ni hatari sana. Yawezekana umerogwa au una miguso ya kishetani. Na ukiporomoka kwenye ndoto, jua umeporomoka kiafya, jikague afya yako. Au yawezekana umeporomoka kiuchumi, umeporomoka kibiashara. Yawezekana pia umeporomoka kimapenzi baina yako wewe na mumeo au na mkeo. Na kama ulikuwa na cheo, huenda ukashushwa cheo. Ndoto za kuporomoka sio nzuri. Mwenye ndoto hizi na zinazofanana na hizi, ninamshauri Allah akimwafikia tarehe 14 na tarehe 15 na 16 ajitahidi aje apate mafuta haya ya sultani kwa ajili ya kupaka kwa muda wa siku 7. Kwanza inaziondosha hizi ndoto. Inaziondosha vipi? Kwa sababu inaondosha lile tatizo, na tatizo likishaondoka huwezi kuona ndoto tena.
Maana kuna mtu anaweza akadhani haya mafuta yanaondoa ndoto. Yanaondosha tatizo. Na tatizo likishaondoka huwezi tena ukapata ndoto kama hizi. Lakini dalili ya 11 ambayo inaonyesha kwamba mtu amerogwa au ana miguso ya kishetani, an yara nafsahu fi maqbara au mazbala au tariqu muhish, ni mtu amelala kisha inamwijia ndoto, anajiona yeye mwenyewe akiwa makaburini au akiwa majalalani au kwenye njia za mapori. Wewe ukiota uko makaburini, uko majalalani, uko maporini, na wengi huwa wanaota wakiwa maporini. Hizi ndoto zinaonyesha kwamba wewe umerogwa au una miguso ya kishetani. Na hizi ndoto za makaburini hizi zinakusanya kuota ukiwa msibani, kuota unakosha maiti, kuota umebeba jeneza, kuota we mwenyewe umekufa unazikwa, ndio zinakusanya. Ayara nafsahu fi makbara, ni mtu kujiotea akiwa makaburini au akiwa majalalani au akiwa maporini. Ndoto hizi zinaonyesha we umerogwa. Jitahidi, Mwenyezi Mungu akikuwafikia, njoo uondoshe matatizo ulionayo. Kwa ndoto hizi huenda una maradhi, kwa ndoto hizi huenda una ugumu katika biashara, kwa ndoto hizi huenda una ugumu katika ndoa, kwa ndoto hizi huenda nyota yako imechafuliwa, mvuto umeondoshwa. Njoo uondoe mashakili haya kupitia sultani, sultani ambayo ndani yake ina miti 12. Lakini dalili ya 12, an yara unasan bisifatin ghariba, ni mtu amelala inamwijia ndoto, anaota watu wa ajabu ajabu. Yani umelala unaota watu wenye maumbile ya ajabu ajabu. Ka ayulahidha alaihim tulan mufrita, kama kuona watu warefu kupita kiasi, au kasran mufrita, au wafupi kupita kiasi, au yara unasa sudan, au unaweza ukaona watu weusi weusi ambao hujawahi kuona, yani watu wa maajabu ajabu hivi, wanakuijia wanakutisha. Hii inaonyesha kwamba wewe umerogwa, na kama si kurogwa moja kwa moja, wewe yawezekana una mguso wa kishetani. Kuota watu warefu au wafupi kupita kiasi au weusi. Kwa mwingine sema anaota Mwarabu, pia ndoto hizi si nzuri. Mwarabu kavaa kanzu mrefu sana, harufu nzuri, ndoto hizi pia mbaya hizi, inaonyesha kwamba wewe umerogwa. Hizi ni dalili ambazo utaziona ukiwa umelala, lakini zipo dalili ambazo unaweza ukaziona ukiwa macho, haujalala. Yawezekana umerogwa pia au una mguso wa kishetani. Dalili ya kwanza, asudau daimu, ni kichwa cha muda wote. Yaani mtu wewe unaumwa maradhi ya kichwa siku zote, kichwa kinakuuma. Umevaa miwani wapi? Labda unadhani ni maradhi ya macho, hakuna, kichwa kinauma masaa yote. Hii inawezekana una mguso wa kishetani, na kama si mguso wa kishetani basi utakuwa umerogwa. Hii dalili ya kichwa kuna sharti, alla yakuna sababuhu maradhan fil aini, anatakiwa mtu asiwe na maradhi ya macho. Maana kuna mtu mwingine kichwa kinauma kwa sababu ana maradhi ya macho, isiwe sababu hiyo. Au udhunaini, au anaumwa masikio, sikio likiuma pia kichwa kinafanyaje? Kinauma. Au anfi, au asiwe na tatizo la pua. Yaani ukishajiona we huumwi macho, hauumwi masikio, pua yako ziko safi, lakini kichwa kinauma muda wote, basi jua kwamba wewe umerogwa, na kama si kurogwa basi una miguso ya kishetani. Lakini dalili nyingine ambayo inamtokea mtu akiwa hajalala, asududu, ni dalili inayoitwa asududu. Wa huwa sududu an dhikrillah, nayo hii ni kuzuiliwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ani taati kulliha, na kuzuiliwa kutekeleza taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, kuna mtu mwingine akifika hapa kwenye dua, yeye kazi yake ni kushikwa na usingizi, basi atalala Mpaka tunafika wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Jamani, kapangeni foleni kwenye kombe, yeye ndo anashtuka anaenda kwenye kombe. Huyu ana miguso ya kishetani, na kama si miguso ya kishetani, huyu atakuwa amerogwa, huyu si mzima huyu, na huenda imani yake haiko sawasawa, huenda imani yake haiko sawasawa, kwa sababu kama una imani ambayo iko sawasawa na una yakini, ile imani na yakini itamteza nguvu yule shetani anayekulaza. Sasa kuna mtu mwingine imani yake dhaifu, yakini inazengazenga, hana uhakika na lile analokwenda kulifanya, ndio huyo anapigwa usingizi, dua inasomwa haisikii mpaka mwisho, yeye anakimbilia kwenye kombe kule. Kwa hiyo dalili nyingine ambayo unaweza ukaiona wewe hata kama haujalala, asududu an dhikrillah, kupata vipingamizi kunako kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua zinasomwa wewe unalala, au wakati mwingine unaambiwa twende kwenye dua, hutaki kusikia habari kama hizo. Wewe umerogwa, wewe una miguso ya kishetani, una vipingamizi vya kishetani, vipingamizi vya kichawi vinavyokuzuia wewe kuja kwenye dua. Tena mtu huyu atatoa sababu nyingi. Kule ni ushirikina. Ushirikina gani? Zinasomwa dua, inasomwa Qur'ani, maneno ya Allah yanaandikwa. Hii inaitwa asududu an dhikrillah, ni kuziwiliwa kwenda kumtaja Allah, kwenda katika visomo vya dua. Lakini wakati mwingine ule wakati wa swala ukifika, ndio kwanza unakuwa mvivu na usingizi unakuchukua. Lakini wakati wa sala ukishapita tu, usingizi haupo tena na uvivu unaondoka. Yawezekana umerogwa au una miguso ya kishetani. Hamjawahi kuona ikifika wakati wa swala mtu ndio anakuwa mvivu na usingizi unamshika, lakini watu wakishamaliza kuswali tu ule uvivu unaondoka na usingizi unaondoka. Hamjawahi kuona? Basi utakuwa umerogwa au una miguso ya kishetani. Na ndio utakuta mtu anakwenda kuswali swala ya Ijumaa, khatibu anahutubia, yeye kalala, tena usingizi anakoroma wakati mwingine mpaka ashtuliwe wakati wa hutuba. Hizi ni dalili mbaya sana. Tena kama kakaa hovyo anauachia pale pale, unakera watu uliokaa nao. Hii ni dalili mbaya sana, mpaka unashtuliwa, bana, nenda katawadhe bana. Ukishaambiwa nenda katawadhe, unajua umefanya nini. Huyu ni shetani jamani. Kwa wewe ambaye una hali hizi, una dalili hizi, jitahidi upate mafuta ya Sultani ambayo tutayazindua tarehe 14 na 15 na 16. Hizo ni dalili ambazo ukiwa nazo hujalala hizo. Lakini wakati mwingine asaru, nini maana ya asaru? Hiya ma yusamma bitashannujati al-asabia, ni mtu anapoteza fahamu, anadondoka, kisha viungo vinatetemeka, ana vibrate kama mtu mwenye kifafa. Hii inaitwa asarau, yaani mtu anapoteza akili alafu anaanguka, anaanza kusagasaga miguu na mikono, wakati mwingine anatokwa na povu, wakati mwingine anajisaidia haja ndogo au haja kubwa. Hii inaitwa asarau. Wengi wanadhani ni kifafa cha kibiolojia, kumbe wakati mwingine ni miguso ya kishetani au mtu karogwa, anakwenda hospitali kupimwa CT scan ya kichwa, tatizo halionekani. Haya ni mashetani au inawezekana kuwa umerogwa. Lakini pia dalili nyingine, alamu fi udhwi min al-a'dha'i, ni kupata maumivu katika kiungo kimoja miongoni mwa viungo vya mwili, au wakati mwingine yawezekana ukapata maumivu ya mwili mzima, na umekwenda hospitali kufanya check up ya mguu wako unauma, au mkono wako, au kiuno, au mgongo. Vipimo vya hospitali haviripoti tatizo, wewe utakuwa umerogwa. Haya mafuta ya Sultani unaweza ukatumia kuchua, kwa sababu yanapenya mpaka ndani na yanakwenda kubatilisha uchawi na kuondosha ile miguso ya kishetani. Kuwa una maumivu katika moja ya kiungo miongoni mwa viungo vya mwili wako, au yawezekana ikawa ni mwili mzima. Mafuta ya Sultani ni muhimu mno kufanya massage, kuchua kwa mkono.
Lakini kuna aina za miguso. Maana tumekuwa tunaimba sana miguso ya kishetani, miguso ya kichawi. Na mtu tunaposema miguso anaona labda kaguswa tu, ndio umerogwa, sio kuguswa tu. Mwingine ukamwambia una miguso ya kishetani, ndio kakuvaa shetani, sio kwamba kakugusa. Maana unadhani mtu anadhani kaguswa hivi kwa mkono alafu basi. Tunaposema ni masu shaitani au masu sihiri, miguso ya kishetani au miguso ya kichawi, ina maana ndio umerogwa au shetani tayari kakuvaa. Sasa kuna aina za miguso. Aina ya kwanza ni ile inayoitwa masun kulliyu. Yaani shetani anaweza akakugusa ukapata maumivu ya mwili mzima. Ndio wale ambao anakuja unamuuliza unaumwa nini? Anakuambia shekhe, mimi naumwa mwili mzima. Hakuna sehemu hata moja mimi ni nzima katika mwili wangu. Aina hii ya mguso inaitwa masun kulliyu, inayozalisha maumivu ya mwili mzima, na inawezekana ikawa ni miguso ya kichawi au miguso ya kishetani. Aina ya pili masun juz'iyu, ni ule mguso wa kichawi au mguso wa kishetani unaozalisha maumivu kwenye baadhi ya viungo vyako. Kuna mtu mwingine haumu mwili mzima, anaweza akawa anaumwa kiuno tu basi, au mgongo tu, au tumbo tu, au mguu, au mkono, au kifua. Ni sehemu moja ya mwili wake ndio inamuuma, na wakati mwingine inaweza ikawa ni sehemu mbili. Hii inaitwa masun juz'iyu, ni mguso wa kichawi au mguso wa kishetani ulokwenda kuzalisha maumivu katika baadhi ya viungo vyake. Lakini aina ya tatu ya mguso, masun daimu, ni mguso wa muda wote. Yaani yeye 24 saa, masaa 24 yeye ni mgonjwa tu. Hakuna muda ambao umempitikia yeye akawa ana nafuu. Masaa 24 yeye anaumwa. Anaanza kukumbuka na kufikiria, hivi hali ya uzima huwa inakuwaje? Maana kishasahau. Yaani mtu akiwa mzima huwa anakuwaje? Kishasahau. Maanake hali hii anayo muda mrefu. Hii inaitwa masun daim. Ni mtu anaguswa na wachawi au anaguswa na mashetani, anapata maumivu ya muda wote. Watu wa namna hiyo wapo. Ye kila siku ni mgonjwa, hali ya uzima ye haijui. Lakini aina ya nne ya mguso wa kichawi au mguso wa kishetani ni ule ambao unaitwa masun taifun. Hawa wapo hawa wenye masun taifun. Kama ni jini, ye masaa yote yuko kichwani. Kama ni jini, ndio utakuta ni wale ambao asabahu maradhul junun, wamepatwa na yale maradhi ya uenda wazimu. Maana mwenda wazimu wakati mwingine amekumbwa na shaitani anayetumikisha uchawi unaochanganya akili. Kwa hiyo masaa 24 yeye hana akili, ni mwehu yani. Hii inaitwa masun taifun, yani muda wote yeye ana hiyo hali. Sasa watu hawa tunawashauri wajitahidi waweze kupata mafuta haya ya Sultan, kama ambavyo tulivyoeleza, ukiyatumia yatang'arisha nyota yako. Miti 12 hii ni miti ambayo inapendwa sana na nyuki, tulifafanua redioni. Na nyuki ndio mdudu anayetengeneza asali, asali ambayo shifau linnasi, Allah anasema ni ponyo kwa watu. Lakini ni miti ambayo inapendwa na ndege. Tumeelezea wasifu wake. Miti 12 imeingia kwenye mafuta ya Sultani. Kwa hiyo mafuta haya yana uwezo mkubwa biidhnillahi taala kung'arisha nyota yako, kurejesha mvuto, kuondosha manuksi, kufungua vifungo. Tutaelekezana namna ya kuyatumia. Lakini pia yanabatilisha uchawi, tena ule uchawi wa mionzi, ambapo uchawi wa mionzi haukai ndani ya mwili, unakaa nje ya mwili, lakini kinachokupata wewe ni ile mionzi ya kichawi, mionzi ya kishetani. Sasa mafuta haya yana uwezo wa kupambana hata uchawi ulioko nje ya mwili. Maanake ukipewa kitu tofauti, utakunywa, utapaka, utajifukiza, utaoga, ukidhani kwamba dawa hizo zinakwenda kupambana mubashara na tatizo lililoko ndani ya mwili, kumbe liko nje ya mwili, mpaka upate michanganyiko maalum, kwa sababu ile mionzi kwa kuwa inapita inapiga kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukipaka tu yale mafuta na yenyewe yanatengeneza kitu kinachoitwa mionzi, kwenda moja kwa moja mpaka mahala ulipowekwa uchawi na kuubatilisha.
Tunayasema haya kwa majaribio, sio kwamba tunaropoka tu, haturopokwi, ni kwa sababu ya majaribio. Na tunaambiwa ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Ukimpa mtu alorogwa uchawi wa mionzi akapona, ndiyo dawa yenyewe hiyo. Ukimpa mtu alorogwa uchawi ukampa akapona, ndio dawa yenyewe. Ukimpa mtu ambaye nyota yake imechafuliwa hana mvuto, ghafla mvuto ukarejea na nyota ikang'ara kwenye biashara, kwenye ndoa na kadhalika, ndiyo tiba yenyewe. Tunaposema kitu ni mujarrab, ina maana kimefanyiwa majaribio na watu wakanufaika nacho. Kwa hiyo muhimu, jitahidini sana muyapate haya mafuta ya sultani. Lakini mafuta ya sultani haya yanafukuza jini mahaba. Na jini mahaba mimi nimemzungumza vizuri sana. Tukasema ni mtu kuota unafanya tendo la ndoa, imma na mtu unayemjua au na mtu usiyemjua. Ukiota unafanya mapenzi na mtu unayemjua, huyo ni jini anayeitwa ashiqun. Ukifanya mapenzi na mtu unayemjua ni jini anayeitwa ashiqun, yani amekuvaa wewe kwa kukutamani, kakupenda. Na ndio maana nakutahadharisheni kila siku, ukiingia kule chooni kuoga usioge masaa mawili, huko sio kuzuri. Wewe umevua nguo zote unakoga masaa mawili, na huenda mashallah Mungu kakuumba mzigo upo masaa mawili, wewe umekaa jini linatazama tu hivi eh? Majini hawana uzembe kiasi hicho bwana. Akaya anaushuhudia tu mzigo hivi hivi anaumezea mate, haiwezekani. Masaa mawili unaoga kutafuta nini huko chooni? Hii ni hatari sana. Au unajitazama kwenye kioo saa nzima huko kwenye kioo unajitazama, utapaka lipustiki, injo face sijui huko kwenye kioo, yaani uso tu unakarabatiwa nusu saa, uso tu. Kishamaliza unageuka na huku kwenye kioo unajitazama eh? Kumbe shetani anakutamani. Sasa ukijiona wewe unaota unafanya mapenzi na mtu unayemjua, wewe una jini anayeitwa ashiqu, amekuvaa kwa sababu ya kukutamani, na huenda umemtega na yeye ametegeka, huenda ni hivyo. Lakini kwa akina mama ni kuota wakiwa wajawazito pia. Mwanamke pia anaweza akaota akiwa mjamzito au amejifungua au ananyonyesha au analea. Pia jini huyu anaitwa ashiqu, kamvaa kwa kumtamani. Lakini ukiota unafanya mapenzi na mtu usiyemjua, ni jini mwingine huyu, jini mahaba, anaitwa Ummu Muldam. Sasa huyu anatengenezwa huyu, akishatengenezwa unatupiwa wewe. Na kama unachanganya, unaota mara unamjua mara humjui, basi unao wawili wewe. Na inaweza ikatokea akakuoa jini bila wewe mwenyewe kujua, na ukapelekwa ukweni kule ujinini kule, wengi huwa wanapelekwa. Na yawezekana ukazaa naye hasa. Ndio maana unaona unaota ukiwa mjamzito, unaota umejifungua, kumbe wewe umezaa ujinini. Na haya mambo yameelezwa katika vitabu. Ukisoma kitabu kinachoitwa Qisasul Anbiyai Almusamma bil Arais, kaelezea kwamba mwanadamu anaweza akazaa na jini, tena mpaka wakafikia kupiga mfano wa yule Balqis aliyeolewa na Nabiullahi Suleimani ibn Daudi alayhima salam. Huyu Balqis mama jinsia moja, yani mzazi wake mmoja alikuwa ni jini na mzazi wake mwingine alikuwa ni binadamu. Wanawazuoni wanasema walidhalika kanat min ajmali nisa, ndiyo maana Balqis alikuwa ni mzuri kuwazidi wanawake wote, kwa sababu mzazi wake mmoja alikuwa ni jini na mzazi wake mwingine ni binadamu. Na wengi humu mnazaa na majini bila kujijua, wengi mnazaa na majini bila kujua. Unajikuta huku uraiani we huzai, kazi yako ni kuzaa na jini tu. Ah, nilikuwa na mimba ikaonekana kabisa hospitali, mara imepotea. Oh, dalili zote za ujauzito nikipiga hospitali, nikipima hospitali mimba haionekani. Kumbe wewe unazaa na jini, jini anaipoteza mimba. Hii ni hatari sana hii. Sasa wale ambao wana tatizo la jini mahaba, kadhalika mafuta haya ya sultani waje wachukue tarehe 14 yatawasaidia. Na tulisema ukiyapata haya unapaka kwenye tundu saba, pua zako mbili, masikio yako mawili na mdomo wako.
Sehemu ile sisemi mimi. Maana kuna mwingine anangojea tu nitaje. Yeye ni furaha yake, yeye nikutaja tu. Ni pua mbili, masikio mawili, mdomo na sehemu hiyo. Lakini usije ukapaka mpaka ndani. Maana kuna mtu mwingine mpaka ndani anaingiza na kidole. Wewe paka juu tu inatosha. Usije ukafanya hivyo. Semeni la ilaha illallah. Na jini mahaba, jikague kwenye mali, jikague kwenye biashara, jikague kwenye ndoa na kadhalika. Utaona mambo yako hovyo tu. Sasa dawa hizi sio za kupuuzwa jamani. Na wala usichoke kununua dawa. Mchimba kaburi hachoki mpaka apate mwanandani. Ukiona mtu kachoka kununua dawa, labda kachoka kuishi. Hata kama umefanikiwa, unachokaje? Ikiwa mchawi siku zote anakuendea mbio masaa 24, mashetani ndio tunaishi nao. Unachokaje kununua dawa wewe? Chukua, hauumwi. Tumia kwa kinga, tumia kwa tahadhari. Weka ndani akiba, limetokea jambo basi unatumia dawa haraka, sio mpaka uje dukani na huenda usikute hiyo dawa. Kwa hiyo ni muhimu tuzoeni kutumia dawa, na ndio maana masahaba walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, anatadawa, je, tunayo ruksa ya kupeana dawa? Mtume akasema, tadawa wa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa, Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Akasema hivyo Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tatizo la aina yoyote lina ufumbuzi, labda we mwenyewe uwe mzembe wa kutumia dawa. Baada ya kuyasema haya, ukilipa shilingi 10,000 unapatiwa na hiyo dawa ya Supernatural Shoe Polish, kuongeza nguvu za kiume, kuondoa hali ya kufeli katika tendo la ndoa kwa mwanamume, kutibu tezi dume kwa akina baba, kwa akina mama kurejesha ladha ya tendo la ndoa, kuondoa maumivu wakati wa tendo la ndoa. Inatibu maradhi yale ya akina mama ikiwemo PID, kuingia katika hedhi mfululizo au kufunga, kutokwa na maji machafu ukeni. Lakini pia dawa hii kwa akina mama inasafisha mirija ya uzazi na kumfanya mwanamke aweze kubeba ujauzito. Na ndio maana watu wakaita dawa hii ni kama vile gynecologist, ni kama vile daktari aliyespecialize kushughulikia matatizo ya akina mama. Pia inatibu magonjwa nyemelezi mengi tu, malaria sugu, typhoid sugu. Mtu anaweza akasema dawa yote inatibu maradhi hayo, inawezekana. Mtume alishasema inna fi habati sauda shifau likulli da, kwenye habati sauda kuna ponyo la kila ugonjwa. Sasa kama Mtume anasema ziko dawa zinazotibu kila maradhi, kwa usije ukaleta hoja dawa moja tu ndio. Wewe unajua michanganyiko iliyoingia kwenye hiyo dawa. Kwa mfano hii dawa Supernatural Shoe Polish ni dawa 17 zimeingia huko. Kila dawa inafanya kazi yake na zimechanganywa, si kujichanganyia tu, kwa ustadi wa hali ya juu mkubwa, tena kitaalamu. Ni dawa isiyokuwa na madhara, ni dawa freshi. Wewe mwenyewe utaitumia na utaona namna ilivyo. Kwa hiyo ukilipa shilingi 10,000 utapatiwa hayo mafuta ya sultani, lakini utapewa hii Supernatural Shoe Polish bure pasina gharama ya aina yoyote. Kwa wale wanaotaka Multi-Cure pembeni itauzwa kwa sadaka ya shilingi 5,000. Multi-Cure itakuwepo, lakini utainunua pembeni kwa sadaka ya shilingi 5,000 tu. Turidhike na hizi dawa mbili ambazo unazipata kwa shilingi 10,000. Hakuna sehemu yoyote unaweza kwenda kupata dawa kama hii yenye ubora kama huu kwa bei kama hiyo. Ili niingie sasa kwenye dua. Jamani, hiki ni kituo tena kimekishakuwa ni kikongwe. Kwanza ni kushukuruni kwa siku ya jana kumuunga mkono Sheikh wa mkoa kuhudhuria katika Badr Day, na ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Tunapotangaziwa majambo kama hayo tuwe na mwamko, tuchangamkie. Hizo ndio fursa na ndio tunaonyesha athari ya Uislamu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri kwa hilo. Lakini jingine, hiki kituo ni kongwe. Nyinyi wenyewe mmekuwa ni wazembe tu. Sisi tunayo magrupu ambayo ni Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Tuna Abu Jadawi Tiba na Ndoto grupu A, lakini pia tuna Abu Jadawi Tiba na Ndoto grupu B. Yaani namba 1 na namba 2. Watu wamejiunga kwenye magrupu hayo.
Na lengo la kuanzishwa magrupu haya ili tupate kujuana. Kwa mfano, linaweza likatokea tatizo, mtu kafiwa, ni vigumu kumpigia mmoja mmoja kumjulisha kwamba mimi nimefiwa, lakini unaweza ukaiweka taarifa kwenye grupu, mimi mwenyewe nitaona kwa sababu ndio admini wa grupu hiyo, nitakuja nitatangaza hapa. Tunaweza tukafanya utaratibu wa kuchanga sadaka zetu kwa ajili ya kukuhani. Swala la kuhani katika Uislamu lipo, linaitwa taazia, kumuhani aliyefiwa. Ndio malengo ya kuanzishwa grupu hizi, lakini sio kwa ajili ya kufiwa tu. Maana mtu anasema shehe, kumbe kaanzisha ili watu wafe. Si kwa ajili ya kufiwa tu. Inawezekana unauguliwa, hatuna taarifa kama unauguliwa. Unaweza ukaiweka hiyo taarifa kwenye grupu, mimi nitaiona, nitakuja kuwatangazia hapa. Tutachanga sadaka, tutakuja kukupa pole, huenda ikakusaidia kwenye matibabu hata hiyo pesa. Ndio lengo la kuasisiwa magrupu haya. Lakini pia inawezekana mtu akatoa wazo kwenye grupu, jamani, mimi nina wazo na ninaomba mchangie katika wazo hili. Tunaomba tuunde umoja utakaokuwa na sura moja, mbili, tatu. Na watu wanakuja chini pale wanachangia mawazo yao, wazo zuri hilo. Haya jamani, tunakutana wapi? Tunakutana siku ya Jumapili kituoni. Hilo ni wazo zuri. Dunia ya sasa sio kama ya zamani. Using'ang'anie tu kuwa na kiswaswadu. Nunua smartphone. Umeng'ang'ana, unacho tu, unafunga na mipira ile rubber band unafunga, unacho tu. Badilikeni. Kwani wewe ukitengeneza kile wanaita kibubu, si ndio? Ukawa unatumbukiza mia mia, si inafika hela ya kununulia simu bwana? Si lazima ununue yenye macho manne, sio lazima. Inaweza tu kukufanya wewe ukajiunga WhatsApp, ukawa unaona mambo yanavyojiri. Badilikeni. Utamkuta mtu kijana kabisa, kijana akioga maji yanashuka, kang'ang'ana na simu iliyofungwa na rubber band. Bwana, mnatia aibu. Yameasisiwa magrupu haya kwa ajili hiyo. Hii leo watu watakuwa wanalaumu Sheikh Abu Jadawi, tunapatwa na matatizo, haji kutuona, mimi napataje taarifa? Tunafiwa, haji kutuona, mimi napataje taarifa? Kazi yake Sheikh Abu Jadawi ni kutuhutubia tu Jumapili. Tunapatwa na shida, haji, mimi napataje taarifa? Njia nyepesi ya kupata taarifa ni kujiunga kwenye hizi group. Leo sisi katika grupu watu walioko Omani, walioko Dar es Salaam, walioko nje ya mkoa wa Mwanza ni wengi kuliko walioko ndani ya mkoa wa Mwanza. Tuna watu wa Omani, tuna watu wa Kenya, tuna watu wa Dar es Salaam, Morogoro, Arusha wako kwenye grupu. Lakini ukiuliza wa Mwanza wako wangapi, huwezi kuona. Na mtu akiungwa kwenye grupu yeye ataka aulize ndoto tu ajibiwe. Kumbe kuna mambo mengine unaweza ukatoa mawazo, unaweza ukatoa ushauri na ushauri ukafanyiwa kazi. Kwa hiyo tujiungeni katika magrupu haya na tutoe michango yetu ya mawazo kwa ajili ya kuboresha umoja wetu. Tusemeni inshallah. Kina mama juzi hapa walikaa, sijui walijadili nini, mimi hata sijui walichokijadili, manake hawajaniletea taarifa. Manake walete taarifa nione kama kina maana nikipitisha, na kama hakina maana ndio basi tena. Kwa hiyo inshallah leo hatutotoa dawa, tulishughulishwa sana na Badri, lakini pia tunashughulishwa na maandalizi ya tarehe 14, 15, 16. Isipokuwa tumekuandalieni kombe zuri. Kombe ni zaidi ya dawa, kwa sababu maneno ya Allah hayaingiwi na figisu figisu. Mtu anaweza akadharau kombe. Kombe sio kitu cha kudharau. Na kuna baadhi ya watu wamenikuta nikiliandaa pale. Nimeandaa takriban karatasi 3 ambazo zimejaa aya za kubatilisha uchawi, kufukuza mashetani, kuondosha hasadi pamoja na vijicho, kutia nuru. Kombe hili unaruhusiwa kuchanganya na mafuta ukajipaka. Unaruhusiwa kudekia kwenye nyumba yako au katika eneo lako la biashara. Ni kombe zuri. Tena mngekuwa mnafurahia mno mnapoandikiwa makombe. Haya makombe yanasaidia.
Kama ni dawa hizi za kawaida, si unaweza ukaenda hata kwenye duka tu la dawa za asili ukanunua, lakini wenye kujua kuandika kombe ni wachache. Mara nyingi mimi watu wananiletea karatasi, Sheikh, hebu nisomee hii kombe ina maana gani? Hata kilichoandikwa huwezi kukisoma, lakini mtu anadanganywa tu, Kichina si Kichina, amecholewa vitu ambavyo hata havijulikani. Lakini leo unaandaliwa kombe, ukimpelekea mtu, hebu nisomee, anakusomea wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Yanasomeka, ni aya za kubatilisha uchawi. Unampelekea mtu anakwambia hapa pameandikwa Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkati fiha misbahu almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabun durriyu yuqadu min shajaratin mubarakati zaituna la sharqiyatin wala gharbiyya asa la sharqiyatun wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Nuru ala nuri, sio nuru wewe, nuru ala nuri, yahdillahu linurihi man yasha. Ni aya zinazotia nuru, mtu anakusomea. Lakini waganga wengi wanajicholea. Tunao ukiona zafarani nyekundu imeandikwa pale unaona ni kombe hilo, kumbe unadanganywa. Watu washadanganywa sana. Lakini tunafanya mambo kwanza kwa kumcha Allah, kwa kumwogopa Allah. Tunakufanyia kitu ambacho ndicho ili ukafanikiwe. Kwa hiyo usidharau kombe. Kombe ni kitu ambacho kinahitaji kuthaminiwa. Sasa nikuombeni, miongoni mwa taratibu za kujibiwa dua ni sadaka. Miongoni mwa taratibu za kujibiwa dua ni nini? Ni sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu alipoiumba ardhi hii, ardhi ilikuwa inayumba kama vile mtumbwi ulioko kwenye maji. Ardhi inayumba. Na sio kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa hajui kwamba nitakapoiumba ardhi itayumba. Alikuwa anajua, lakini kuna kitu hapa alikuwa anataka kutufundisha. Baada ya kuwa ardhi inayumba kama mtumbwi ulioko baharini, Mwenyezi Mungu akaweka milima. Alipoweka milima, ardhi ikatulia. Na ndio maana sehemu zenye milima matetemeko huwa si sana, na hata likipita linapita kwa dakika chache tu, madhara yake huwa ni machache, tofauti na katika maeneo ambayo hakuna milima. Sasa ardhi baada ya kuwa inayumba kama mtumbwi kwenye maji, Allah akaweka milima, ile ardhi ikatulia. Mtume anasema fataajaba almalaikatu wannasu, fataajaba almalaikatu an dhalika, malaika wakashangaa sana, wakamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibal, tuambie hivi katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko milima? Mwenyezi Mungu akawaambia ndiyo, kiumbe mwenye nguvu kuliko milima yupo. Alhadid ni chuma, kwa sababu chuma kina uwezo wa kuvunja jiwe, na ndio maana tunaona kule milimani kule watu wanakwenda wanaponda zile kokoto, anajaza gari zima, anatumia nyundo yenye chuma. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia malaika, kiumbe mwenye nguvu kuliko milima yupo, alhadid, chuma. Nenda Omani utaona namna barabara zinavyopitishwa milimani. Sio kwamba barabara inapita mlimani kama pale Isamilo, yani ule mlima unachongwa, barabara zinapita ndani mle, na bila shaka kinachochonga mlima ni chuma. Kwa hiyo Allah akawaambia malaika kwamba kiumbe mwenye nguvu kuliko milima ni chuma. Wakamuuliza tena, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadid, tunataka utuambie, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko chuma? Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia kiumbe chenye nguvu kuliko chuma ni moto, kwa sababu moto una uwezo wa kukiyayusha chuma. Leo fundi vyuma ana uwezo wa kukishepu chuma kwa umbile analolitaka yeye. Ndio tunaona hizi malighafi zinazotokana na chuma hizi, anafanya na kishepu kwa umbile analolitaka yeye. Kwa hiyo moto una nguvu kuliko chuma. Wakamuuliza tena, wa hal min khalqika shay'un ashaddu minan nari, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe chenye nguvu kuliko moto? Maka umetuambia moto una nguvu kuliko chuma, tuambie sasa kiumbe chenye nguvu kuliko moto. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, almau lianna almaa yutfi'u an-nara, Kiumbe chenye nguvu kuliko moto ni maji, kwa sababu maji yana uwezo wa kuzima nini? Ya kuzima moto. Na ndio maana leo kukitokea ajali ya moto tunapiga haraka sana simu kuwapigia fire, pamoja kwamba yale maji yana dawa, lakini ni maji hayo. Tuko pamoja eh? Wakamuuliza tena, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min alma'i, tuambie katika viumbe vyako kuna kiumbe chenye nguvu kuliko maji? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, arrihu, upepo una nguvu sana kuliko maji. Tena upepo ni maji yenyewe tunayokusudia ni haya mawingu haya, sio maji haya mepesi, ni haya mawingu haya. Linaweza likatanda hapa wingu mkasema mvua inanyesha, ghafla Allah anauleta upepo anasambaza yale mawingu na mvua hainyeshi. Kwa hiyo upepo utaona una nguvu kuliko nini? Kuliko maji. Wakamuuliza tena, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min arrihi, tuambie katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko upepo? Allah subhanahu wa ta'ala akasema kiumbe mwenye nguvu kuliko upepo yupo. Akasema ibnu adama yatasaddaqu biyaminihi wa yukhfi an shimalihi, ni mwanadamu anayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia na mkono wa kushoto haujui. Maana ya kutoa sadaka kwa mkono wa kulia mkono wa kushoto haujui ni ile sadaka isiyokuwa na masimango, ni ile sadaka isiyokuwa na kulalamika, ni ile sadaka isiyokuwa na kero. Mwanadamu anapotoa sadaka ana nguvu kuliko vitu vyote hivi, na nguvu yenyewe ni katika biashara yako. Ukitoa sadaka biashara yako inakuwa na nguvu kweli kweli. Ukitoa sadaka kwa ajili ya kujitibia maradhi, dua utakayoisoma ina nguvu. Ukitoa sadaka kwa ajili ya kutatua shida zako mbalimbali, ile dua inakuwa na nguvu katika kutatua hizo shida. Kwa kabla hatujaingia kwenye dua, tuwasaidieni wale ambao hawana uwezo wa kufutari. Na unapoileta sadaka yako inuie, e Mwenyezi Mungu, ninamfuturisha ndugu yangu Muislamu, lakini nakuomba kwa sadaka hii niponye maradhi yangu, nakuomba kwa sadaka hii nitatulie shida zangu za mali na biashara na ndoa na kadhalika. Unaileta sadaka huku unanuia. Na kama Allah amekujalia 10,000 toa, usifanye ubakhili. Ukimbania Allah na yeye anakubania. Umejaliwa uwezo wa 5,000 toa hiyo. Umejaliwa uwezo wa 2,000, 1,000, 500, liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi yake alionayo. Ikiwa huna, toa kile ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni kunyanyueni sasa, tutoe sadaka alafu tuingie katika dua. Tunakuja huku tunaitikia tahalili.
Sa'altu ad-dara tukhbiruni 'anil ahbab ma fa'alu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.